Hiki ni kionjo cha ngoma mpya ya kwake msanii Rayvanny. Ni wimbo ambao unaonekana moja kwa moja ni kolabo ya kimataifa ambayo amemshirikisha msanii Diamond Platnumz pamoja na msanii kutoka pale ZA South Africa ambaye anaitwa Harry Harrison. Ngoma inaitwa Nesa Nesa. Ametease masaa kadhaa yaliyopita kupitia mtandao wake wa Instagram, ambapo pia amekuja ameandika kwamba hili linaitwa funga mwaka. Akaweka pale emoji za moto, speakers, lakini pia akaweka emoji ya chui, X Simba, then akaweka XZA kwa maana kwamba South Africa, akaandika #NesaNesa, then ikamtagi pale Diamond Platnumz pamoja na Harry Harrison, then ngoma inaitwa Chui, inaitwa Nesa Nesa, alafu akaandika #ChuiNation bila comment 5,000 silitoi, akasindikiza na emoji za fire, then akaandika let's go Tanzania pamoja na ZA kwa maana ya South Africa. Huu ni wimbo mpya ambao Rayvanny anatarajia kuachia hivi karibuni, ikiwa ni wimbo wa kufungia mwaka huu 2024, na wimbo huu ni collab la kimataifa ambapo amemshirikisha nyota wa Afrika Diamond Platnumz pamoja na msanii kutoka pale South Africa Harry Harrison. Utakumbuka pia Harry Harrison amesikika kwenye wimbo wa Diamond ambao unaitwa Komasava, wimbo ambao umefanya vizuri sana kimataifa. Sasa this time around anakuja pia kusikika kwenye ngoma ya kwake Vanny Boy Rayvanny CEO pale Chui Nation. Amekuja ameandika comment yake hapa, producer Esukiz ameandika madness, kwa maana kwamba inaenda kuwa ni bonge moja la joint, bonge moja la jam. Mwingine ni Mwijaku ameandika dondosha. Diamond Platnumz ameandika problem. Lakini katika comments hizi ni comment nyingi sana ambazo zimeandikwa hapa. Naiona pia comment ya kwake Romy Jones ameandika ila Ray na Diamond, alafu akaweka emoji ya kicheko. Billnass ameandika kaka, umeshindwa kabisa kuiacha magetoni ifike hata Msamvu. Hii ni comment ya kwake Billnass Nenga Mafioso. Sasa katika hizi comment nyingi ambazo zimekuja kuandikwa hapa na wasanii mbalimbali pamoja na mashabiki wa Rayvanny, naiona pia comment ya Chin Bees. Hii ndo ambayo pia imekuwa gumzo, lakini pia imeibua story nyingine nyingi kufuatia teaser hii ya wimbo mpya wa kwake Vanny Boy. Yeye amekuja ameandika da, we jamaa mieyusho sana ise. Mbona Nesa Nesa tena bro? Du, we jamaa unadharau sana. Hivi ndivyo ambavyo ameandika comment yake Chin Bees kufuatia hii teaser ya kwake Rayvanny, ujio wa wimbo mpya ambao unaitwa Nesa Nesa. Kwenye comment nyingine Chin Bees ameandika Nesa Nesa ni idea yangu tuliofanya wote years back na umegoma nisiitoe bila ya wewe, alafu leo unaachia wimbo unaitwa Nesa Nesa. Bro au ndio dharau? Hichi ndicho ambacho amekiandika Chin Bees pia kwenye comment nyingine, akiwa anamshutumu Rayvanny kwa maana ya kwamba ametease wimbo ambao ni idea yake na alimshirikisha miaka ya nyuma iliyopita. Rayvanny mpaka sasa hajatoa tamko lolote kufuatia shutuma hizi ambazo ameshutumiwa na msanii Chin Bees. Sio mara ya kwanza Rayvanny akitoa wimbo mpya, wasanii wengine pia kuibuka na kusema kwamba amewaibia idea. Utakumbuka wakati ameachia ule wimbo aliomshirikisha Harmonize miezi kadhaa iliyopita, wimbo ambao unaitwa Sensema, aliibuka pia Baddest 47 na akasema kwamba ilikuwa ni idea yake na yeye ndo alimshirikisha Rayvanny. So Rayvanny aliiba idea afu akaenda kumshirikisha Harmonize. Tukashuhudia pia Baddest aka release wimbo huo yeye mwenyewe wimbo afu kaitwa pia vile vile Sensema. Sasa this time around pia Chin Bees anamshutumu Rayvanny kwa maana kwamba kuja na idea yake alafu amewashirikisha wasanii wengine ambapo yupo Diamond pamoja na Harry Harrison kutoka huko ZA South Africa. Maoni yako ni nini kufuatia shutuma hizi ambazo anapewa Rayvanny kutoka kwa msanii Chin Bees? Tuandikie hapo kwenye comments. Hii ni VOT NT kutoka hapa VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda.